Tunamshikilia mtu mmoja anaitwa Vincent Saidi mwenye miaka 27. Huyu ni mkazi wa kata ya Magenge, tarafa ya Butundwe, wilaya mkoa wa Geita, kwa tuhuma ya kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 7. Mtoto ambaye anasoma shule ya msingi darasa la kwanza. Huyu mtoto ni mtoto wake wa kambo. Taarifa hiyo ziligunduliwa na mamake mzazi ambaye alitoa taarifa kituo cha polisi, na tunaendelea kumshikilia na kukamilisha upelelezi tufikishe mahakamani. Katika tukio hilo polisi tuligundua kuna mchezo mchafu unataka kufanyika. Tunatoa tahadhari. Kuna mambo yanataka kufanyika ya kufanya swala hili liishe nje ya utaratibu ili mtuhumiwa asifikishwe mahakamani. Watu wote ambao tunahisi wanashiriki katika mpango huu, sisi tunawakamata kwa sababu wao ni washiriki wa makosa.
Ndio nikamwona linguo alikuwa ameliweka huko ndo linadondoka. Nikamuuliza mama yake, naye alikuwa amekaa pale, amekaa hapo. Nikamuuliza mama yake, mwanao ameanza kuingia blidi? Akasema hamna. Nikasema mbona sasa naweka linguo huku? Ndo akamuita mama yake, lakini ile linguo kumbe hivyo sichana mwambia hivyo, akakimbia huko kalitoa. Sasa hatukujua amelitokea wapi kwa sababu hatukuliona tena. Ndio tukamuita mama yake, akamuita, tukaanza kumwangalia. Alivyomwangalia akamlaza hapo, kuna mifuko tunakaliaga hapa nje. Ndio akamlaza pale, akaanza kumwangalia. Baadaye na mimi nikatoka pale nilipokuwa nafua nikaenda kumwangalia. Ndio tukamkuta alivyochanika chanika sehemu za siri na damu ila zimeisha kauka kauka. Alafu pia mamaka alipokuwa anambinya hivi huko sehemu za siri inatoka usaha. Sasa hapo tulivyomwangalia hivyo, baadaye mamaka akaanza kumuuliza unalalaga na wanaume huko nje? Hamna. Na hii hali imetokea wapi? Akakataa kusema. Ndio akamtafutia fimbo. Kumpiga fimbo ndo akaanza kusema ni nani? Ni babake ndiye anamfanyaga hivi. Lini? Akamwambia ananifanyaga hivi kila unavyoondokaga kazini, ananiambia nivue chupi. Na anaanza kunifanyia hivyo, baadaye anafanyaje? Anaenda ananinunulia nini? Ananinunulia mandazi. Basi tukamshauri afanyaje, aende tu kwa nanili, kwa balozi au mwenyekiti akampasha hizo habari, wenyewe watajua watafanya nini. Ndio hicho kitu tulichokiona na ushauri ndio tuliotoa huo.